Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sisi tuko vizuri. Maswali ya nini tena?
Yaani kwamba wengi wao kana kwamba wana mashaka na dabi kwamba huenda timu pinzani huenda isitokee uwanjani. Wamekuwa kimya kwa muda mrefu. Hili likoje kwenu nyinyi Young Africans?
Mimi siwezi kuizungumzia timu pinzani kwa sababu hainihusu. Hiyo sio timu yetu.
Kuna
Sisi kama klabu tunaendelea na maandalizi yetu na asilimia 99.99 maandalizi yetu yamekamilika.
Matayarisho yako vizuri. Kuna andiko umeliandika kupitia akaunti yako ya Instagram kana kwamba unaona kwamba upande wa pili kama wanaleta hujuma kwa mchezo huo. Hili likoje pia?
Hilo tayari nilishaliandika jana, limeishia huko huko jana. Hayo mengine tutakuja kujuana msimu mwingine. Hilo nimeliandika jana, limeishia huko huko jana. Hayo mambo mengine tutakuja kujuana msimu mwingine.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao hawajakata tiketi mpaka hivi sasa wakiwa na mashaka juu ya game hiyo?
Mimi ninachojua watu wetu wa Yanga tayari tickets wameshanunua wengi tu, kwa sababu tayari tulishahamasishana watu wanunue tickets, na niwaondoe hofu kabisa, mechi ipo. Hao wanaorukaruka watakuja tu uwanjani, lazima waje kucheza.
Mmepata taarifa kwamba watakuja,
Mimi ndo ninayekwambia mechi ipo. Kwa hiyo watu wa Yanga wakate tiketi zao kwa wingi, waje waisupport timu yao dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wa mchezo. Naamini filimbi ya mwamuzi ya mwisho itakapopulizwa, basi Yanga itakuwa bingwa.
kwamba huenda hii ikawa mind game kwa upande wao ili kuwapoteza nyinyi.
Mimi haya yanihusu, yani hata wafanye nini. Kwanza hii Young Africa ni klabu kubwa sana, unaona. Kwa hiyo hivyo vitu vya kipuuzi vidogo vidogo hivyo wala haviwezi kututoa mchezoni. Sisi tumeshakutana na mambo mengi ya ovyo ovyo kwenye mpira wa Afrika. Itakuwa hapa ambapo ni kwamba kila mtu tunayekutana naye tunamshinda. Kwa sisi wala haitusumbui. Kilichopo tu wanachama na wapenzi wa Yanga wajitokeze kwa wingi leo. Leo ndo siku yetu ya mwisho kabisa kucheza mechi ya mwisho ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, na bahati nzuri tunaenda kucheza mechi hiyo tukiwa tunaongoza. Kwa hiyo tuna mazingira mazuri ya kuweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo wajitokeze, waiunge mkono timu yao dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya mwisho. Filimbi ya mwamuzi itakapopulizwa ya mwisho, naamini kabisa Young African itakuwa bingwa wa NBC.
Mbona unaongea kwa kujiamini zaidi? Hauihofii timu ya soka ya Simba kutokana na ubora ambao wanao?
Tunawaheshimu, ni kama klabu kubwa, umeona, ni klabu kongwe na mashabiki wengi, klabu iliyoanzishwa muda mrefu na wao wameweka alama nzuri tu kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo tunawaheshimu hivyo, lakini quality inaongea. Young African ni klabu ambayo inamiliki wachezaji wenye quality kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku quality inaamua, na najua pamoja na hayo mengine yote yanayoendelea, ila Young African ni klabu bora na nina uhakika kabisa leo tunaenda kutawazwa kwa mabingwa wa NBC Tanzania Premier League kwa msimu wa 4 mfululizo.
Basi nikushukuru sana kiongozi kwa ushirikiano wako mzuri kabisa.
Asante sana, asante sana.
Sawa, sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.